Hivyo mwanamke, kuna kitu gani nimekukosea mimi na familia yangu? Au ni kitu gani kikubwa mno ambacho mke wangu amekukosea wewe, ambaye hutaki kuridhika na kumuona tu akiendelea na maisha yake na wewe ukiendelea na maisha yako? Kila kukicha ni mtu wa kumfuatilia. Mara leo umemzushia kisa hichi, mara kesho kisa kile. Kama tatizo ni mtoto, mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Hivyo muache, wakati wake Mungu atakao upanga ukifika, atazaa kama wanawake wengine.
Mwanyiro, hivi una akili ya mtoto? Mwaka wa tatu huu, mwaka wa tatu hujapata hata mtoto mmoja. Hivi unafikiria jamii inakuchukuliaje wewe? Ni mgumba au ni tasa? Ninachokitaka mimi kama shangazi yako Mboni, nataka huyo binti umuache mara moja.
Nini nifanye? Maana yamenzidi mazonge.
Unasemaje shangazi?
Umenielewa?
Hey. Hey. Shangazi wewe kidogo itakuwa hamnazo. Shangazi yule ni mke wangu, kumbuka. Nimependana mimi na yeye. Nyinyi ni familia tu na mtabaki kuwa ni familia. Siwezi kumwacha mke wangu eti kisa hazai. Hicho kitu futa katika akili yako. Nisikilize nikueleweshe kitu. Tambua jasho sio maji. Na unanifurahisha sana unaponiambia nimwache mke wangu. Hivi kila siku unalazimisha nimwache mke wangu. Unataka nikuoe wewe?
Unasemaje? Unioe mimi, si ndio?
Karibu mume.
Asante.
Ah, vipi?
Salama tu mume wangu. Za huko?
Nashukuru Mungu, naona ndo mboga inaandaliwa sasa.
Ndo tuandaandaa. Bali mbona kama naona umechoka sana mume wangu. Ulivyotoka na ulivyorudi ni tofauti.
Bana, ni kweli nimechoka mke wangu, na nimechoka kwa sababu najua nilivyoondoka hapa nyumbani nilikuwa nina mahesabu mengine kabisa na haya ambayo nimerudi nayo. Kuna biashara ambayo nilitakiwa kuifanya, lakini lengo la kutaka kuifanya pia ni kwa ajili ya kutafuta kibanda cha bloko hapa kama vile ambavyo tulikuwa tunaongea, na nilijua kabisa kwamba leo ni siku ambayo nakwenda kufanikisha hilo, lakini nafikiri Mwenyezi Mungu hakupanga fanikiwe katika siku ya leo.
Ndio.
Sasa kidogo imenivunja nguvu kiukweli. Yeah, mke wangu.
Sasa mume wangu wewe, usikate tamaa kwa sababu kila kitu ukimwomba Mungu anakupa, kwa sababu maombi ndio kila kitu mume wangu. Kila kitu ni wakati. Ukiomba kwa wakati Mungu atakupa, na hakupi kwa muda unaohitaji wewe. Kwa hiyo inatakiwa tuwe na subra. Subra ndio kila kitu, sababu hata Paulo na Sila waliomba, ndio milango ya gereza ikafunguka. Kwa hiyo hata sisi tuna imani Mungu atatupa kwa wakati wake anaohitaji yeye. Kwa hiyo mume wangu usikate tamaa, hivi ni vitu ambavyo vipo, tutafanikiwa.
Mimi mke wangu nimefurahi sana kwa maneno yako ya faraja, na unanionyesha ni jinsi gani umeshiba neno la Mungu.
Inatakiwa tumtumikie Mungu kiroho na kimwili.
Sawa, nimemiss kisamvu, kwa hiyo nilivyoona unachambua pia umeniongezea farijiko katika moyo wangu.
Na mimi nilijua mume wangu, hii ndio mboga yako pendwa, na ndio maana mimi nimeenda kutafuta ili nipike kijojo ule.
Sawa, lete nikusaidie basi, sogeza hapa nikusaidie bana. Sogeza nikusaidie bana.
Haya. Sina wasiwasi mume wangu. Mungu wetu sisi anajibu kwa wakati maombi yetu.
Mama. Mama vipi? Mbona umepozea hivyo? Kuna tatizo? Njaa hiyo. Ngoja basi nikapike, maana nimehangaika kutafuta mboga ndo nimepata kisamvu.
Afadhali ingekuwa njaa mwanangu. Hicho alichonifanyia leo binamu yako, kanijazia umati wa watu hapa mimi, kanidhalilisha hadharani. Kweli mimi binamu yako na kunitukana?
Mwanyiro huyo?
Nani mwingine kama sio yeye? Kisa tu nimemwambia yule mwanamke amwache azai. Hivi kosa langu liko wapi mwanangu mpaka nanidhalilisha kiasi hiki mimi?
Hivi unajua yule mwanamke amemwandama sana Mwanyiro? Yaani kiasi kwamba amemweka kiganjani Mwanyiro hasemi chochote kwa yule mwanamke. Mwanamke mwenyewe mgumba tasa azai kabisa. Kwa nini anamng'ang'ania kama vile na anakuja kukutukana wewe? Namchukia yule mwanamke mama, ungejua. Namchukia ujue. Yeye natamani hata kesho aondoke pale nyumbani.
Na hata patoka.
Mimi ananikera yani. Nitafanya vyovyote vile ataondoka.
We mama mubaya, we mama mubaya, we mama mubaya, we mama mubaya, we mama mubaya.
Mdogo, Waswahili wa maneno hayo wanasema kwamba heshima ni kwa mkubwa na mdogo, kwamba mkubwa mheshimu mdogo na mdogo pia mheshimu mkubwa. Lakini kwa upande wangu naona hilo swala haliko sawa. Sina kumbukumbu sahihi sana, lakini sidhani kama baba mdogo kuna siku nilikukosea adabu. Nasema hayo kwa maana moja tu, dada yako ananikosea, shangazi ananikosea sana. Nilikuwa kimya kwa muda mrefu, lakini kwa sasa maji yamenifika shingoni. Sina budi nikwambie huu kweli yangu. Shangazi ananifuatilia sana, tena sana tu, sio mara moja wala mara mbili. Na kibaya zaidi, leo wakati mke wangu anatoka kisimani, walipishana njiani. Alimsimamisha na kumwambia vitu vingi sana vya kipuuzi na vya kijinga tu, ambavyo mtu mzima kama yeye hapaswi kuongea mambo kama hayo. Na isitoshe, hadiriki kuchota mpaka mchanga wa nyayo za mke wangu. Mama mdogo, hebu fikiria, amefikia hatua kama hiyo, na nia gani na mimi? Ananitafuta nini mimi ikiwa kama mwanawe? Nimeumia sana na sijapendezwa kabisa na hicho kitu. Kwa hiyo nakuomba, kaa uongee naye, aniache mimi na familia yangu. Ile ni familia yangu mimi, yule ni mke wangu mimi. Kwa kuwa mwenyewe nimemridhia kwa hali ambayo uko nayo, basi mniache tu.
Hivi kumbe kuna vitu vinaendelea chini kwa chini, alafu mnashindwa kunifikishia taarifa hapo. Mimi nitakwenda kuzungumza naye na hili jambo nitaliweka sawa. Hivyo ninachokusihi usisikitike sana. Lakini pia umekuja muda mwafaka.
Kivipi tena baba?
Juzi nilipita kule katika lile eneo kule mashambani, hasa katika ule upande wa mferejini kule kwa kule juu. Hivi Mwanyiro, unaonaje lile eneo la kule juu ukaliuza ili ukafanya mipango mingine ya kimaendeleo? Kwa sababu nakuona wewe uko busy tu na mambo mengine, lakini shamba huna kazi nalo. Sijawahi kukuona hata siku moja ukishika jembe ukienda lima, Wala sijawahi kukuona hata siku moja umebeba mzigo wa mbegu unakwenda kupanda shambani. Naamini ukifanya hivyo inaweza kukusaidia hata wewe kujiendeleza kiuchumi. Kwa mfano, unaweza ukauza kule, alafu upande uliobaki ukatia mazao, kiasi kitakachobaki unafanya maendeleo mengine, kama una perika perika zako nyingine huko ukaongezea mtaji. Hilo nalo nalionaje mwanangu?
Nini nifanye?
Mdogo, nisikilize. Kwa mawazo yako siwezi kukulaumu, upo sahihi kwa kuwa ndo kitu ambacho ulikuwa umekiwaza. Lakini sizunguke sana. Mimi yale mashamba niliyarithi kutoka kwa wazee wangu kama unavyofahamu. Kwa hiyo laitani kwamba ingelikuwa kila mtu ambaye anataka kuendesha kitu chake basi anauza kitu kwa kufanya kitu, sidhani kama leo mimi ningeyakuta yale mashamba.
Sawa, nimekuelewa na uko sahihi. Lakini kumbuke kwamba mimi ndio mtatuzi wa matatizo ya kifamilia.
Basi
Na ndio maana ulipopata changamoto zako ukazileta kwangu. Sasa kama unalijua hilo, hichi nilichokushauri hapo unakiona kitu cha kipumbavu. Hapa nimekushauri kitu cha maana, kwamba nimekaa nikawaza kama mtu mzima, jambo hili kama utalifanya litakufanya na wewe upate maendeleo. Sasa kama ni hivyo, msiniletee basi kesi zenu.
huko itakuwa mjomba umenielewa vibaya au umefika mbali zaidi. Sikuwa na maana hiyo, labda tu basi niseme kitu kimoja, kwa sababu nina stress za shangazi na vitu vingine, nipatie muda nikalifikirie, alafu naweza nikakupatia jibu sahihi.
Basi sawa,
Haya bwana, nashukuru.
hamna neno. Kuhusiana na swala la shangazi yako, nitaenda kuzungumza naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio basi nitafurahi. Sawa mjomba,
Lakini usisahau na hilo jambo langu lifikirie.
hamna shida. Haya basi, baadaye.
Haya, salimie mkwe wangu.
Haya, zimefika.
We mama mubaya, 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 we mama mubaya. Oh, kila siku mbona unanifuatilia? We mama mubaya, we mama mubaya, we kila siku mbona unanifuatilia? We mama mubaya, we mama mubaya.
Odi.
Karibu. Ah, Zuena, karibu.
Asante.
Karibu Zuena.
Za hapa.
Nzuri, sio wewe.
Namshukuru Mungu tu sijambo.
Ni rafiki yangu wewe. Hujawahi kuja kwangu hata siku moja ukiwa na furaha. Yaani uso wako muda wote hauna tabasamu. Haya, hebu niambie, kuna jipya gani tena huko?
Angela, hakuna jipya lolote, ni yale yale tu. Yaani nachanganyikiwa hata sielewi nifanye nini.
Lakini nilikwambia rafiki yangu, nilikwambia na nikakushauri, nenda kanisani ukafanyiwe maombi. Maombi ni dawa. Kabidhi Yesu matatizo yako na atasimama na wewe.
Ni kweli, ila unajua kabisa kuwa nilibadili dini baada tu ya kuolewa. Unafikiria nitamshawishi nini mume wangu mpaka nikubalie?
Zuena, tambua wewe ni mwanamke bwana. Tumia uzoefu wako wote. Atakuelewa. Atakuelewa mume wako kwa kivyovyote. Tumia uzoefu wako, wewe ni mwanamke, jiamini. Fuate mume wako, mweke chini, kaa naye, mweleze kutokana na changamoto mnazozipitia wote wawili, kwa sababu changamoto mnazo nyote wawili, sio kama unazo wewe. Yeye pia anapitia changamoto. Sasa kaa naye chini, mweleze kwa umakini, atakuelewa. Yule ni mume wako Zuena, na kila mnachopitia mnapitia pamoja. Yeye pia sio kama hapendi kuitwa baba, anapenda. Hebu mweleze mume wako, kaa naye chini, atakumbuka kama kuna Mungu, ataenda, atakubali. Yule ni binadamu.
Ah, asante kwa ushauri, nitalifanyia kazi hilo.
Haya rafiki yangu, basi niambie, utatumia nini? Nikuletee maji, juisi?
Usijali, siku nyingine, acha niende nikalifanyia kazi kwanza hili.
Sitaki maji. Kwa hiyo ndio hutaki chochote kwangu kwa sababu na matatizo.
Hamna, usijali, siku nyingine.
Hauna mimi pia unaniona mbaya.
Hamna bwana.
Ndio nikutoe.
Odi odi.
Karibu mjomba.
Oh.
Shikamoo.
Kaka huyo.
Ah, naona mama na mwana.
Shikamoo.
Karibu.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Habari za hapa?
Nzuri.
Ah, naona mimi si mkulima.
Ah, wewe si mkulima. Kutwa tembea na misuli utalima saa ngapi? Karibu.
Ah, asante dada. Ah, kiangalia maendeleo nayo.
Ah, twashukuru alhamdulillah ndugu yangu, sijui wewe.
Ah, huko ni salama. Afadhali nimevuta nyumbani.
Natoka mara moja. Mjomba baadaye.
Haya.
Usichelewe basi.
Salimie huko endako. Dada, mtoto ni mkubwa yule bado uko na nyumbani tu hapa.
Fanyaje kaka, riziki haijakuja.
Ah, hutaki tu mimi nipate hela zangu.
Ah, mpokeaji barua ni wewe, hakuna mwingine.
Sasa dada, ujio wangu mimi hapa ni kuhusu Mwanyiro.
We mama mubaya, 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 we mama mubaya. Oh, kila siku mbona unanifuatilia? We mama mubaya, we mama mubaya, we kila siku mbona unanifuatilia? We mama mubaya, we mama mubaya. Hata ndoa ni kuda zake Mungu. We mama mubaya, we mama mubaya, we na watoto ni subra mama we. We mama mubaya, we mama mubaya, we kila siku mama mbona unanifuatilia?